Jina la Bwana litukuzwe na lihimidiwe zaidi. Fungua na mimi Biblia yako kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 11.
Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu mpate mema. Hakika nitamlazimisha adui akusii wakati wa uovu na wakati wa taabu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo Januari, somo la kulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku hii ya leo kuna kitu ambacho nitakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu very important. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakifanya kwetu. Hii nyimbo imeimba sana kwenye moyo wangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimjue. Uwe nayo nini? And then ndipo yatakapo. Aya, tuimbe tena sisi wenyewe bila waimbaji. Nataka Ndipo Yesu Kristo. Okay, kabla sijaenda kwa Yesu, nirudie Yeremia hiyo. Naomba unisikize, nitakimbia haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za Mungu zitashuka katika moyo wako leo.
Amen.
Utaondoka hapa ukiwa umefurika na nguvu za Mungu. Nakuhakikishia utaondoka hapa ukiwa umefurika na nguvu za Mungu. Hallelujah. We have the great God. Na Mungu aliye mkuu sana. Amen.
Amen. Yeremia 15 mstari wa 11. Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema. Hakika nitamlazimisha adui akusii wakati wa uovu na wakati wa taabu.
Nataka tushughulike na kipengele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hakika atatuvika nguvu. Hakika atatuvika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na akituvika nguvu, hizi nguvu asili yake ni Mungu, yeye ndio atatuvika. Sasa na hizi nguvu ambazo tunaziita supernatural, nguvu za asili ya kimungu, karabasha. Hizi nguvu za Mungu ambazo ni yeye Mungu atatuvika. Kuna tofauti ya kupewa nguvu za Mungu na kuna tofauti ya kuvikwa nguvu za Mungu. Kwa hizi nguvu za Mungu ili zivikwe, ni lazima pawepo na moyo. Na huu moyo ambao unavikwa hizi nguvu za Mungu ni lazima uwe ni moyo ambao ndani yake there is a peace. Lazima uwe ni moyo ambao ndani yake kuna utulivu. Shandaya. Tunapozungumza linda sana moyo wako, maana ndipo kuna chemchemu za uzima. Maana yake Mungu anauangalia moyo, ndipo anamvika muhusika nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukawa ni very prayer warrior, lakini ukawa haujavikwa nguvu za Mungu. Tunapozungumziwa kuvikwa nguvu za Mungu, ni kuachiliwa uwisho wa kimungu, ni kuachiliwa kuwishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwishwa. Maana yake Mungu anapouisha moyo, maana yake ndipo anapata njia ya kumvika muhusika. Kwa hiyo Mungu anapotuvika nguvu zake, kitu cha kwanza ambacho anakiangalia ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anajua akivika mtu nguvu, wakati moyo wa huyo mtu hauna utulivu, huyo mtu hawezi kuwa na nguvu ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapoachilia vazi lenye nguvu kwa mtu, kitu cha kwanza anachokiangalia ni moyo. Na kitu cha kwanza katika moyo anachokiangalia ni utulivu ndani ya moyo wa huyo mhusika. Huu mwezi wa pili ni mwezi ambao lazima mema ya Mungu yatujie. Lakini haya mema ya Mungu hayawezi yakaja kwetu kama hajatuvika nguvu. Na hizo nguvu ni lazima pawepo na kituo cha kupokea hizo nguvu. Na kituo cha kupokea hizo nguvu ni moyo. Mwambie jirani yako, kituo cha kupokea nguvu za Mungu kwako. Mwambie kituo cha kupokea nguvu za Mungu kwako ni moyo. Ni moyo. Ni moyo. Ni moyo. Kwa anapoambia ni lazima nitawavika, maana yake Mungu ameona safari walionayo. Kwa hiyo kama ameona safari ambayo hawa watu wanayo, anaelewa ndani ya mioyo yao pakiwa pana utulivu. Ndio maana adui siku nyingi anajua kwamba the more ukiwa na utulivu, amani ndani ya moyo wako, ndipo mema yatakujia. Kwa hiyo anachokilinda asikiondoe kwenye maisha yako ni kulinda usiwe na amani. Ndio maana unashangaa kadiri mlango unapotaka kufunguka wa baraka kwako, kuna amani inapotea kwenye moyo wako. Na moyo ukishapoteza amani tu, kile kituo cha Mungu kuja kukuvika hiyo nguvu ili hayo mema yakujie kinavurugika. It is my prayer mwaka huu usiishi kwa moods. Na moods leo, na moods. Unabamiza milango ya ofisi kama vile unajua bei ya baba shilingi ngapi. It is my prayer this year. It is my prayer this year. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai juu yako. Moyo wako ubebe utulivu. Moyo ukishabeba utulivu, that's whereby the power of God will be upon you. Karabashataya. Kuna vitu ambavyo mwaka huu lazima uvipuuzie ili moyo wako uwe na amani. Kuna vitu mwaka huu lazima uviache ili moyo wako uwe na amani. Kuna vitu mwaka huu usivipe nafasi. Tafuta nafasi yako binafsi mbele za uso wa Bwana ili moyo wako uweze kuwa na amani. Maana utulivu ukiwepo ndani ya moyo wako ndipo anakuvika nguvu zake. Na akikuvika nguvu zake, hizo nguvu haziwezi zikaondoka. Sikiliza, unahitaji kazi, ni lazima moyo uwe na utulivu ili Mungu akuvike nguvu zake upate kazi. Unahitaji kujenga, lazima moyo wako uwe na utulivu ili Mungu akuvike nguvu uweze kukimbia. Na tabiri juu yako katika mwezi wa pili, amani itawale ndani ya moyo wako. Maana amani ikitawala ndani ya moyo wako, ndipo mema yatakapo kujia. I prophesy in the name of Jesus. Hauwezi ukaona mema ya Mungu kama hajakuvika nguvu zake. Mungu kwa nini anataka amvike mtu vazi la nguvu zake? Vazi ni authority. Nguo, vazi ni authority, ni mamlaka. Anataka anapokuketisha mahali, maana yake amekupa utulivu. Anajua moyo wako na utulivu, anakubariki na gari. Hataki leo uwe na gari alafu mema ya gari yaondoke tena, rudi kule kule. Eti upaki gari hauna mafuta. That is not God. That is not God. Huyo sio Mungu. Mungu anakuvika ili uweze kuwa na access, ili uweze kuwa rabashatarabasata. Mungu eti kakupeleka nyumba ya bei fulani, umerent, baada ya muda unashuka kiwango, unarudi ulikotoka. That is not God. Mungu akiweka kituo kwako, akiweka kituo kwako, amani inatawala ndani ya moyo wako. Mungu akiweka kituo kwako, anakuvika nguvu. Hallelujah, glory. Hakuna mema kwenye maisha yako kama moyo wako una utulivu. Na jambo la moyo kuwa na utulivu ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Unafuatilia jambo alafu moyo unakosa utulivu, unakumbushwa mwaka juzi ulifuatilia paka hatua hii alafu vitu vikaharibika. Ukishakaribisha hiyo taarifa ya mwaka juzi, moyo unakosa utulivu. Moyo ukikosa utulivu, unakosa kuvikwa nguvu ambazo ulipaswa Mungu akuvalishe hilo vazi ili uweze kumaliza kilichopo mbele yako. Kwenye kila hatua iliyoko mbele yako, lazima Mungu akuvike nguvu. Lazima Mungu akuvike nguvu. Lazima Mungu akuvike nguvu. Lazima Mungu akuvike nguvu. Ndio maana Yesu Kristo wakati anafufuka kutoka katika wafu, alipofufuka tu, kitu cha kwanza alichotamka, alijua anapofufuka, kitu cha kwanza ambacho lazima nikiachilie kwa wanafunzi, lazima niachilie anointing ya amani, kwa sababu alielewa wanafunzi hawana utulivu toka amechukuliwa. It was a journey. Toka safari ya kuchukuliwa, na ni lazima Petro alirudi akawashuhudia ya kwamba nimemkana Kristo, lakini amepigwa, ametaabika. Kwa hiyo na Petro tayari ameshamka asubuhi, ameenda kwenye makaburi, amefika, amekuta jiwe limevilingishwa, amekuta Kristo hayupo, ameingia paka ndani, ameshika zile nguo, amelia. Maana yake ameondoka akiwa na uhakika ya kwamba Kristo hayupo. Alafu anarudi, Kristo anawatokea, anawaambia amani iwepo kwenu. Maana yake Yesu alijua nimekuwa nao kwa muda mrefu, hawa wamelitumikia shauri la Mungu kupitia mimi kwa muda mrefu, na lazima wakafanye kazi, na lazima kazi wanaoenda kuifanya imejaa mema, mema, mema ya Mungu. Hawawezi kwenda kuona mema ya Mungu, hawawezi kwenda kuona ishara na maajabu, hawawezi kuona vipofu wakaona, hawawezi kwenda kuona viziwi wakasikia, hawawezi kwenda kuona udhihirisho wangu kupitia jina langu kama ndani ya mioyo yao hakuna utulivu. Kuna mahali tunashindwa kuona udhihirisho wa Mungu kwa sababu mioyo imepigwa haina utulivu. Na hii ni kanuni ya kiroho. Ndio maana Yesu Kristo alipofufuka, kitu cha kwanza ambacho aliwaambia wanafunzi, alielewa alichokibeba kuzimu lazima akiachilie mpachiko, lazima akilirelease kwa wanafunzi, lazima akiachilie kwa wanafunzi. Hawezi akakiachilia kama hawana amani. Kuna promotion mbele yako, kuna baraka ya kazi mbele yako, kuna baraka ya umiliki mbele yako. Lakini ili Yesu akiachilie, ili Mungu aachilie, ili uondoke na huo udhihirisho wa wewe kuvalishwa vazi lenye nguvu, you need to have utulivu. Yesu amefufuka toka katika wafu. Anaelewa wanafunzi hawana utulivu, wamekaa na wasiwasi kwa muda mrefu, wamekaa na mashaka kwa muda mrefu, wamekaa na shida kwa muda mrefu, lakini ndio mimi niliyekuwa nao. Nimekufa, nimeenda kuzimu na nina master key. Ifunguo siwezi kumpa kila mtu.
Lakini funguo haiwezi kaoperate kwa watu ambao hawana utulivu, kwa watu ambao mioyo haijatulia. Kwa hiyo anawaambia amani iwe kwenu. Kutamka amani iwe kwao, alikuwa anaachilia roho ya utulivu kwa wanafunzi. Unataka biashara bilioni 1, Mungu anakuangalia hauna utulivu, utashindwa kurejesha marejesho. Unataka uwe director uajiliwe, Mungu anaangalia hauna utulivu, utahamishia hasira zako zote kwa staff. Mungu anataka kujenga, Mungu anaangalia hauna utulivu, utaishia kupata hasara ya site, mafundi kukuzunguka. Utafika tu utafikiri kufokafoka ndio njia ya kuongoza watu, kumbe watu wanaongozwa kwa hekima. Moyo hauna utulivu. Mungu anajua akikubariki, kuna watu walikukwaza ukawabeba kwenye moyo, haujawaachilia. Kwa hiyo moyo hauna utulivu. Kwa baraka zikija kwako hazitakuwa ni ushuhuda, zitakuwa ni kero kwa wengine. I'm here to guide you in the mighty name of Jesus. Leo kama nasimama kama guide, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupandisha mlima Kilimanjaro kama hauna mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlima lazima leo upande kwa jina la Yesu. Lazima upande kwa jina la Yesu. Lazima upande kwa jina la Yesu. Kwa Yesu anafufuka anawaambia amani. Maana yake anawaambia sikilizeni wanafunzi wangu, pokeeni amani. Mkiwa na amani wanafunzi wangu, mkiwa na utulivu, kila kazi mlioiona nikiitenda itakuwa kwenu. Wanafunzi wamejifungia, wakati nje kuna mema yanawasubiria, na mema ya nje hawawezi wakayapata kama mioyo yao haina utulivu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa Yesu anapoambia amani ninawapa, maana yake sikilizeni wanafunzi, ninawahamishia amani ili mkafanye kazi, ili mema mkutane nayo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi wa pili, amani ikae kwenye moyo wako. Na hii amani haitakuwa kama mafua ya kuku anayepata asubuhi baadaye anakufa. Hii ni amani itakayoishi katika moyo wako. Hii ni amani itakayoishi ndani ya moyo wako. Hautajilazimisha amani iwepo. Utashangaa unajitenga. Alafu kadri unavyojitenga kutafuta uso wake, anakupa amani, anakuvika nguvu. Anakupa amani, anakuvika nguvu. Jesus. Jesus. Ndipo maandiko anasema na amani ya Kristo iamue. Maana yake maamuzi ya mema kwenye maisha yako yanategemea na amani ulionayo. Haleluya. Maamuzi ya mema, napozungumzia mema ni yale manono ambayo Mungu amekuandalia, ni zile baraka ambazo Mungu amekuandalia, ni zile poshataya, ni taya masataya. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue kwenye mioyo. Maana yake ndani ya moyo wako kuna hazina ya kutosha. Panapokuwa na utulivu, Mungu anakuvika nguvu, na ile nguvu kazi yake ni kulipua vilivyoko ndani yako vitoke, vitoke. Kadri vinavyotoka unaenda kwenye mema yako. Kadri unavyotoka unaenda kwenye mema yako. Haleluya! Woo! Nataka nimjue ili niwe nayo amani. Turn to your neighbor, mgeukie jirani yako, mwambie amani ipo, mwambie utulivu upo, utulivu upo. Hujamgeukia kisawasawa, mgeukie, mwambie amani ipo, utulivu upo. Mwambie amani ipo, utulivu upo. Katika maisha ya kawaida, haujawahi kuona siku ukiwa na utulivu unafikiria vitu vingi zaidi? Eh? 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 Uzuri wa Mungu, Mungu anaga jumlisha. Mungu yeye anazidisha. Unajua shehena ya container Yaani nguvu ya mzigo ulioko kwenye container inategemea kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kile kichwa sio kikubwa kama container iliyobeba mzigo, lakini mzigo unavutwa na kile kichwa. Mzigo unavutwa na kile kichwa. Mzigo unavutwa na kile kichwa. Kwa hiyo yule dereva, na trial ya kwanza wa dereva magari makubwa ni namna atakavyopiga levers na kukabili maeneo magumu. Sasa hauwezi uka move forward ukaendesha shehena ya container kama moyo wako wewe uliye kichwa hauna amani. Mwaka huu kuanzia mwezi huu tunaoanza leo, leo ni tarehe 1, adhimia ndani ya moyo wako kuwa na utulivu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine mioyo ishatepeta. Yaani moyo hauna utulivu, hata watu wakizungumza habari nyingine unahisi wanakukwangua wewe. Hazina ya maisha yako imefichwa ndani ya moyo wako. Biblia inaposema linda moyo wako, ina maana kadiri moyo wako unavyokuwa una amani na amani ndani ya moyo, ndivyo ile hazina iliyoko ndani yako inakuwa iko hai. Kadiri moyo wako ambavyo hauna utulivu, ndivyo mauti katika vile vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako vinazidi kuwepo. Musa alikuwa na ahadi ya Kanani, alikosa utulivu, akaishia kufika kwenye ule mpaka wa Israel na Misri ambako kuna ukuta mrefu sana umejengwa. Ukienda Israel utaoneshwa ukuta ambao ndio mpaka wa Misri na Israel. Musa akaishia kuambiwa Kanani ile pale, mema ya asali na maziwa yako pale. Lakini kwa sababu umekosa utulivu, umekosa utulivu, na siku zote vinavyoondoa utulivu haviko mbali. Pressure, msukumo ni vitu vya karibu. Waliomwondolea utulivu Musa ni watu waliokuwa nao. Watu waliokuwa nao. Watu waliokuwa nao Musa walisababisha amani ya kimungu haikuingia kwenye maamuzi. Akafanya maamuzi ya kuwafurahisha, akapiga mwamba, maji yalitoka, lakini hakufanya katika utulivu, akafa. Huu mwaka usiishi kwa kupata hasara kwa sababu ya kukosa kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaamka saa 9 ukaomba kama moyo wako una utulivu. Utaomba nini? Utasikia paka kunguni akipita kwenye dari. Moyo ukikosa utulivu, mema hayapo. Leo nimetumwa na very short message. Linda moyo wako, utulivu uwepo, ili mema ya Bwana kuanzia mwezi huu wa pili yaanze kuja kwako. Yaanze kuja kwako. Yaanze kuja kwako. Ikiwa Musa sio wewe. Wewe hata bahari ya Shamu hujawahi kuwavusha ndugu zako. Wewe hata bahari ya Shamu hujawahi kuwavusha ndugu zako. Musa alivusha watu kwenye bahari ya nini? Wewe hata muujiza wa kupiga chura wakatokea haujawahi kuona. Musa mwenzako alikulia State House, kwenye ikulu ya Farao, akatoka. Musa ameona, yani kama ni neema na ukuu wa Mungu aliuona kwenye viwango tofauti.
Lakini siku moyo wako ulipokosa utulivu, ukawa ndio mwisho wake. Hakuna kitu ambacho adui anatusumbua nacho kama moyo kukosa utulivu. Moyo ukikosa utulivu, hofu inakuwepo. Hofu ikikuwepo, siku zote hofu huzalisha failure kwenye maisha ya watu. Siku zote hofu huzalisha vitu kushindikanika kwenye maisha ya watu. Ndio maana Yesu alikuwa very smart. I love Jesus. Anajua kabisa hawa nisipoambia amani iwe kwao, na ni kanuni ya kimungu, hakuna ishara watakayoenda kwenda kuiona nje. Unafikiri paka walipotoka wakaenda kwenye maeneo ya Antiokia, maeneo mbalimbali, paka watu wanawaita hawa walifanya kazi na Kristo, ndipo tukaanza kuitwa wa Kristo. Ni kwa sababu kuna mema yalionekanika kwao. Right, ungejua kwenye moyo wako kuna ishara nyingi za kimungu ambazo zinakusubiria tu wewe utulie. Utulie. Moyo utafutao utulivu kila saa utataka usikie nyimbo ya kuabudu. Ndio moyo unatafuta utulivu. Hautakiwi kusikia nguvu za Mungu wakati unaomba tu. Unatakiwa uzisikie nguvu za Mungu hata ukiwa unaoga. Unafungulia ile sawa mixer, para pa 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 pa. Umechukua kopo lako unajimwagia, pa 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 pa. Unajipaka angel face, patarabasata, rikamasata. Yani hata adui akitaka aingilie makeup yako, ukitoka nje watu wakukatae, anashindwa kwa sababu una utulivu na nguvu za Mungu zipo ndani yako. Tusimpe Mungu nafasi ya kutuona hatuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye gari au kwenye daladala au kwenye mwendokasi, karabashata. Yaani si lazima wakati tu wa kuomba ndio uvikwe nguvu. Hata ukiamka, ukitembea, unakunywa maji, ndani yako ni parabashata, rapasata. Adui anajua kabisa huyu mtu ana utulivu. Na nikupe siri ya kuwa na moyo wenye utulivu. Ni kuwa na kiu ya kukaa tu kwa Mungu. Utajua kabisa siwezi nikasema naye kama moyo wangu umeweka gubu, kama moyo wangu una chuki, kama moyo wangu, maana wengine shida yao ni hawajisamei kwa aina ya maisha wanayoishi. Yaani unapitia hali fulani unashindwa kujisamehe. Kwa hiyo ukiguswa kidogo tu uchungu huo, Mungu hawezi akakaa hapo katika shina la uchungu. Una hofu ya kesho au utulivu hauna. Unajua hata muoga haingii mbinguni. Muoga, mtu ambaye ni muoga moyo wake hauna utulivu. Usiku unalala moyo hauna utulivu. Unashangaa tu unaota unakula miwa nyumbani kwenu. Unashangaa tu unalishwa mafenesi. Unakula staferi. Uko kwenye ndoto, walipata wapi mlango? Moyo hauna utulivu. Utulivu unaletwa. Ngoja nikuoneshe kitu hapa, tuingie kwenye maombi. Haleluya, haleluya. Sema Bwana nisaidie, moyo wangu uwe salama, ubebe utulivu. Timotheo wa kwanza 2:10. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Ibada kumpa mtu uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri hii. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana Mungu anipe kama nikikaa tu kimya namna hii. Yaani niwe na uwezo nikimsogelea tu mtu namna hii. Hivi nikimsogelea tu, jamaa wapige, jamaa waachie vya kwake kabisa. Sasa hamna mahali palipoandikwa kwenye Biblia Kwamba utasimama madhabahuni hapa hapa juu hapa. Wewe kama unaweza siuje nikupe mic alafu usimame namna hii tufunguliwe. Yaani kusimama madhabahuni hapa hapa alafu nikae kimya namna hii, nguvu za Mungu zishughulike na watu. Hii kitu ilikuwa inanitesa usiku na mchana. Lakini ikawa kadri nilivyokuwa nataka kuingia kwenye hiyo dimension, moyo unakosa utulivu. Yaani litainuka livita. Sasa likiinuka livita, si vita ndogo. Unajua kuna vita ya kimya na kuna ile vita ya kutandikwa ambayo moyo unapoteza kabisa mwelekeo. Yaani unapigwa vita afu unasema hivi fulani atalichukuliaje? Sasa nikawa kila nitaka unlock your dimension, amna. Amna. Sasa ikatokea tu siku Mungu akanipa mwaliko. Maana kwenye ku unlock dimensions za Mungu kuna kupewa mwaliko na kukabidhiwa. Mwaliko inatokea siku moja tu afu haitokeagi tena. Sasa yani kama Mungu amekupa mwaliko wewe kuwa na milioni 20, alafu ukapata tu mwaliko 20 kaingia pap, ulisema nitatoa shukrani, nitafanya hivi, alafu mzigo umeingia 20, umeishia kwenye account. Mungu kampelekea change. Mungu anajua kabisa huyu nikimpa 100 hamna kitu. Sasa Mungu, mbona tayari ushanipa mwaliko? Nataka umiliki wa hii kitu. Kwa hiyo kila nikitaka kufika kwenye umiliki wa hiyo dimension, kufika. Unajua kwenye kutembea na Mungu kuna saa anakupa, alafu inakuwa ni wewe. Nisiongee sana. Sawa eh? Yaani kuna saa inafika si yeye ni wewe, ila yeye amekuamini, amekupa. Sawa? Yaani ni sawa. Si kila saa utasikia tu ubariki watu, lakini sio kwamba Mungu hajakupa wewe nguvu ya kubariki watu. Ile nguvu ipo. Ya wewe mtumishi kubariki watu ipo, lakini si tu kila saa. Kwa kuna saa tu una control, hautoi na hawezi akakuadhibu. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Hata Yesu kuna mahali alienda hakufanya any miracle. Sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kufanya miracle. The ability was already there. Mungu alishampa. Mungu hakumpa mwaliko, alimpa nguvu ya kuown ile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutafuta umiliki ikawa ni shida. Kila ukitaka kuja, utulivu unaondoka. Na utulivu ukiondoka, uchaji unaondoka. Hamna ibada nitakayoinua. Mpaka nilipogundua hawa wananiwinda hapo. Kwa hiyo nikaanza tena safari upya moja. Na kweli nikakaribia kuona hiki tayari kwenye faragha yangu na Mungu. Alafu natoka nakutana na kitu kinavuruga, unaambia tu Mungu, ni utulivu wangu kwako hautaondoka. Nini? Ukiona tu hivyo unarudi tena magotini. Ni kweli nguvu ya kutamka haipo, lakini kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo za kitabuni. Kwa hiyo unaenda tunaanza kuimba salama salama rohoni rohoni. Kwa hiyo unakuta salama inaingia kwenye moyo, utulivu unaendelea. Alafu unaenda madhabahuni, anakuambia nimekupa form today. Unashangaa vitu vinafanyika. Kwa kila siku akikuelekeza fanya hivi, haubahatishi. Ni nini? Ni kitu ambacho alikupa, lakini kuna gharama ya moyo kubeba utulivu. Hawa wanawake hapa wanaambiwa ya kwamba kuna matendo yaliyo mema, lakini nyuma ya siri kubwa ni ipi? Uchaji wao. Ni uhusiano wako na Mungu peke yako unaokufungamanisha, unaoweka kiunganishi cha roho yako mahali salama peke yake. Mwezi huu wa pili natamka juu yako, huu ni mwezi wa baraka nyingi za Mungu, na huu ni mwaka wa mabaraka, ni mwaka wa mibaraka ya Mungu. Unajua kuna tofauti ya baraka na mibaraka. Huu ni mwaka wa mibaraka ya Mungu. Maana yake Mungu anatubariki from the source, kutoka kwenye chemchemu. Na maana yake chemchemu haiwezi kakauka. Maana yake Mungu atatubariki. Hata kama tutapita kwenye wakati mgumu, tutakuwa sawa na ngamia.
ambao chemchemu ya baraka inahifadhi maji ya kutosha, chakula cha kutosha. Kwa hata ukipita kwenye jangwa mwaka huu watakushangaa ya kwamba upo kwenye jangwa lakini haufifii, upo kwenye jangwa lakini hauishi. Lakini hatuwezi tukapita kote kama mioyo yetu haina utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Baba nipe utulivu? Baba nipe utulivu. Mwambie Mungu nipe utulivu. Mwambie Mungu nipe utulivu. Nipe utulivu wa moyo. Weka mkono wako kwenye kifua. Nyosha mkono wako juu. Close your two eyes. Nataka kumu experience huyu Mungu. I want you to experience this God. I want you to experience this God. Nataka umu experience huyo Mungu. Funika macho yako. Funika macho yako. Nataka umu experience huyu Mungu. Kabla sijakubariki kwa tarehe za mwezi wa pili, I want you to experience this good God. Nataka nikujue sana, ndio hayo mema jipo ishi. Wewe uliko kwenye viti hata usiimbe. Wewe nyosha mkono wako juu, tulia, tunataka utulivu uingie kwenye moyo wako. Na kuna wengine wakati hii spirit inaingia, chochote kilichopo ndani kitaondoka. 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 Baba Mungu le hai, when my heart was crying throughout the day, uliniambia nahitaji utulivu, kwa sababu naenda kubariki watoto wataokimbilia madhabahu hii ya Reality, mtakao watamkia maneno ya baraka kwenye maisha yao, mtakao speak the word of life kwenye maisha yao. Uliniambia nimewapa wengi, lakini nawaandaa kwa sababu huu mwaka si mwaka wa kawaida. Lakini consideration yako Mungu uliniambia ya kwanza, unataka utulivu ndani ya mioyo yao. Unataka utulivu ndani ya mioyo yao. Father Lord, here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Katikati ya kila ghadhabu, kumbuka rehema. Katikati ya kila ghadhabu iliondoa amani. Katikati ya kila ghadhabu iliondoa amani kwenye mioyo. Katikati ya kila ghadhabu iliondoa amani kwenye mioyo. Katikati ya kila ghadhabu iliondoa amani, utulivu, mema yakashindwa kutufuata. Kuna mema alitakiwa atufuate mwezi wa kwanza. Kuna mema alitakiwa yawe na sisi mwezi wa kwanza. Lakini kwa sababu ya kukosa utulivu tumekosa hayo mema. Kwa sababu ya kukosa utulivu tumekosa hayo mema. Lakini unatuambia hatujachelewa. We have the February month. Tuna mwezi wa pili, mwezi ulio mfupi kuliko miezi yote, kwamba tuna mwezi huu, tuna mwezi huu. Na Mungu ameniambia leo, katikati ya ghadhabu yako unaachilia nguvu ya tone la damu ya rehema ili uachilie utulivu. Wengine watasikia hali ya kupiga piga vifua. Ni kuna operation inafanyika ya utulivu kutafutwa. Hii ni operation ya Mungu mwenyewe. Hii ni operation.
Hata hatumi malaika hapa, anakuja mwenyewe. Anakuja mwenyewe. He don't even send angels, anakuja mwenyewe. Kuna saa hapa tutasikia vilio vya ajabu sana. Vitasikia vilio vya ajabu sana. Kuna utulivu na mimi nautafuta ndani. Kuna saa tutasikia vilio vya ajabu. Hakuna mwanadamu asiyetafuta utulivu. Hakuna mwanadamu mwenye utulivu 100%. Tunautafuta mbele za uso wa Bwana. Tunautafuta utulivu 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 mbele za uso wa Bwana. Ee Mungu uliye hai, hii ndio nyumba yako na hawa ndio watoto wako. Mungu najua, yes, yes. Kuna watu wanaingizwa patakatifu patakatifu hapa ili waweze kupata utulivu, ili waweze kupata utulivu. Na kuna hatua zinafanyika hapa, kuna hatua zinafanyika hapa. Hii neema, hata kwenye kitu utashindwa kukaa, hata huo mkono utashangaa unapiga piga kifua chako. Kuna kitu kinafanyika right now, kuna kitu kinafanyika right now. Asante Mungu uliye hai, jina lako naliadhimisha. Asante Mungu uliye hai, jina lako nalitukuza. Asante Mungu uliye hai. Baba nakupenda na unajua nakupenda. Baba nakupenda kila saa, kila wakati. Ndio maana ndiposa nalitumikia shauri lako, ndiposa nimekuja kwa watoto wako waliojiona wanyonge, lakini ni kwa sababu hawana utulivu. Waliojiona wamepungukiwa na vitu vya dunia hii, kumbe ni kwa sababu hawana utulivu. Waliona wamekataliwa, kumbe kwa sababu hawana utulivu. Waliona wamefukuzwa, kumbe kwa sababu mioyo haina utulivu. Father, here we are, my Lord. Yes, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika cha ajabu sana. Funga tu macho yako, mkono mmoja kwenye kifua. Kuna neno moja nikilitamka muda si mrefu hapa. Hapa patageuka kuwa reba. Hapa leo panageuka kuwa reba. Watendakazi wanangu mjiandae vizuri. Hapa panageuka kuwa reba muda si mrefu. Panageuka kuwa reba. Na wala Mungu haweki sindano ya nusu kaputi. Wala Mungu haweki sindano ya ganzi hapa. Hii ni special operation today. Tukiwa kwenye lango la mwezi mpya. Hii ni special operation today. Hii ni special operation today. Hii ni special operation today. Kuna kitu akiniambia tu nami nitasema. Na hali haitakuwa sawa humu ndani. Patageuka kuwa reba humu ndani. Patageuka kuwa reba. Patageuka kuwa reba. Na kila mwenye moyo wa kuponywa katika hili, Mungu atamponya. Na kila mwenye moyo wa uhitaji katika hili, Mungu atamhudumia, Mungu atamhudumia, Mungu atamhudumia. Nimesema nguvu zake ziko hapa. Nguvu zake ziko hapa, nguvu zake ziko hapa. Tayari mimi naona, tayari mimi naona, tayari mimi naona, tayari mimi naona kuna utulivu natafutwa. Kuna utulivu natafutwa. Nasubiri tu anipe go ahead. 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 Hapa panageuka kuwa reba. He Mungu uliye hai, hapa sasa Bwana, pageuze kuwa ni mahali pa kujifungulia. Pageuze kuwa ni mahali pa kujifungulia. Pageuze Bwana. Umeniambia nitamke paka tatu. Oh Mungu wangu, patageuka kuwa reba e Bwana. Maana kuna watu wana mimba lakini zimeshindwa kutoka ili wakajifungua kwa sababu hawana utulivu wa kupush. Nataka nimjue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo makatara nijia mimi, ndipo hayo mema Yatakapo nijia mimi. Mungu ananiambia Kristo Yesu amemwachilia. Yuko tayari kwa ajili yetu. Maana kuzimu amechukua funguo. Kuzimu amechukua funguo. Kuzimu amechukua funguo na amefufuka. Kuna vitu vinaenda kufufuka sasa kwa watu. Kopo sataya. Nitakapokuwa natamka hiki ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, kuna vitu vitakuwa vinafufuka kwa watu. Kuna nguvu ya ibada itarejeshwa kwa watu. Kuna nguvu ya umiliki, nguvu ya chochote kile. Korabashataya. Jesus. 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 Alipano Yesu. Alipano Yesu. Wewe ni mwaminifu, makatendeka. Makatendeka, makatendeka. Wewe ni mwaminifu kwa walio na utulivu. Makatendeka, makatendeka. Mazua wose, makatendeka jeza. Petea bosa, petea bosa, petea bosa, petea bosa. Yesu ananiambia nitamke lile neno ambalo yeye alitamka kwa wanafunzi ili waende kwenye mema. Nami natamka amani iwe kwenye moyo wako, amani iwe kwenye moyo wako. Saa imebadilika sasa hapa. Panageuka kuwa reba hapa, panageuka kuwa mahali pa vitu kuachiliwa, vitu kuzaliwa, vitu kuzaliwa, vitu kuzaliwa. Amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani iwe kwako. Hebu simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Wengine mtashindwa kusimama kwa sababu kuna kitu kinafanyika. Amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani, amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani iwe kwako. Wow, amani, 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 amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani iwe kwako. Yes, yes, yes. Mara ya pili. Jesus. Kuna kitu naona kinafutwa. Iko kitu kipo kabla ya jina lako kuwepo. Hao watu wako sita. Na Mungu ananiambia hii ni title, ni cheo, ni cheo, ni cheo. Cheo kimefutwa lakini jina lake lipo. Na huyu mtu anahitaji sana utulivu. Anahitaji sana utulivu. Anahitaji sana utulivu. Anahitaji sana utulivu. There are six people. Na hata napozungumza muda huu moyo wako hauna utulivu, lakini Mungu ananiambia niseme amani iwe kwako, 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 maana iko ni cha kwako. When I speak about the peace, peace siku zote ina resurrection. Amani siku zote ina ufufuo, ina vitu kufufuka, ina vitu kufufuka. Kuna vitu vilizikwa kwako, amani haipo. Kuna vitu vilizikwa kwako kwa kuondolewa, amani ikawa haipo. Kuna vitu vilizikwa kwako kwa kuondolewa, ndio maana amani haipo. Sasa hivyo vitu Mungu anavirudisha sasa. Mungu anavirudisha sasa. Vinaporudi kwenye hazina ya moyo wako, amani inaingia. Sasa kile kilichoondoa amani hakiwezi kikakubali kwa kutokea. Hakiwezi kikakubali kwa kutokea. Hakiwezi, Yesu asaidiwe. Hakiwezi kikakubali kwa kutokea. Mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Huu ni mwaka wako. Zile baraka zako zilizozikwa ili zisiwepo, ili zisiwepo. Ile neema yako, neema yako iliyowekwa kwa ajili yako, iliyozikwa, iliyozikwa, ili isiwepo, ili isiwepo, ili isiwepo, ili isiwepo, ili isiwepo. Kwa amani kuondolewa, kwa amani kuondolewa.
Kristo mwenye amani nyingi anasema amani, pokea amani, pokea amani. Hiyo amani inaenda kwenye makaburi yaliyozikwa vya kwako, iwe ni kazi, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni uzao, iwe ni chochote kile, chochote kile, shule, iwe ni shule, iwe ni baba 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 baba, mara ya pili, baba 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 baba. Tuangalia kwa njia ya Rock TV. God is delivering you right now. Mungu anaweka hapo nguvu ya amani kwenye moyo wako. Mungu anaweka hapo nguvu ya amani kwenye moyo wako. Jesus. Imara ya pili, naona kuna watu Mungu anafungua macho yao, maana amani imekuwepo, waone fursa. Kuna watu Mungu anafungua macho yao, na kuna watu Mungu anafungua macho ya watu wengine ili waweze kuona fursa iliyoko ndani ya huyo muhusika. Mungu anafungua hayo macho. Si kitu cha kawaida Mungu anakifanya kwetu. Anafungua hayo macho, anafungua macho ya watu ambao wameshindwa kukuona kwa sababu hauna amani. Mungu anafungua hayo macho, anafungua hayo macho, anafungua hayo macho, anafungua hayo macho, anafungua hayo macho ya watu ambao wameshindwa kukuona, wameshindwa kukuona. Anafungua macho yao. Anafungua macho yao, anafungua macho yao wakuone mwezi wa pili. Anafungua macho yao wakuone mwezi wa pili. Anafungua macho yao wakuone mwezi wa pili. This is the beginning of our journey ya kuwa na utulivu kwenye mioyo. Mungu anafungua macho ya watu ambao hawajaona kilichopo ndani yako. Anafungua macho. It's not necessarily wao wameokoka, ila anafungua macho kwa sababu wao wanakuhitaji sana, kwa sababu wewe unatakiwa survive kwa kile kilichopo ndani yako. Mungu anafungua hayo macho. Yes, anawafungua, wanakuita. Yes, anafungua. Anafungua. Na Mungu anapofungua hayo macho, nasafisha jina lako mwezi wa pili. Mungu anapofungua hayo macho, nasafisha jina lako. Tamka jina lako mara tatu. Kama una kampuni litamke jina lako, litamke. Tamka jina lako, tamka jina lako. Mungu anapofungua macho yao, anarasababa shataya. I clean your name in the name of Jesus. I clean your name, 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 I clean your name in the mighty name of Jesus. I clean your name in the mighty name of Jesus. I clean your name. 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 Sema nalikabidhi jina langu kwako. Asante kwa macho yao kufunguka. Jina langu linatakiwa likae kwenye mioyo yao. Waliobeba fursa zinazonihusu mimi, tamka jina lako. Kama ni kampuni, ni jina lako, ni ajira, tamka. Tamka. Tamka, usinong'oneze, tamka kwa sauti. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. I have a group. JTL. I have a security. Tamka kwa nguvu, tamka. Tamka, tamka jina lako. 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 Naposema jina lako ni nafsi yako. Naposema jina lako ni nafsi yako. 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 Tamka jina lako. Tamka jina lako. Litoke kwenye midomo ya uovu. Litoke kwenye midomo ya mabaya wanaokudiskasia mabaya. Jina lako litoke. Mwezi wa pili, mwezi wa pili, baraka zipo kwako. Jina lako litoke kwao, litoke kwenye ufalme wao, litoke kwenye vinywa vyao, kwenye makampuni majina yatakasike, kwenye ajira majina yatakasike. Popote walikoandika jina lako kwa hila za adui, popote walipolichora kwa hila mbaya, litakasike, litoke huko. Jina lako litoke, jina lako litoke. Mwezi wa pili wewe unabarikiwa na jina lako lazima lione baraka. Your name must experience your blessing. Your name must experience your blessing. Karabakata, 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 karabakata. I clean your name, I clean your name. Nasafisha jina lako. Walioko upande huu, nasafisha jina lako. I clean your name in the name of Jesus. I clean your name. Mnaotuangalia kwa njia online, kwa njia ya Rock TV, I clean your name. I clean your name. Nasafisha jina lako. Jina lako litakasike. Nalisafisha. Mwezi wa pili, jina lako litakasike. Mwezi wa pili, baraka yako iliyoko kwenye jina, kwenye iko cheo, kwenye title, kwenye title, I clean your name. Sema katika kila tarehe iliyoko mwezi wa pili, katika kila sekunde na katika kila dakika, jina langu litoke kwa watu wenye hila. Toa jina lako kwa watu wenye hila, litoe. Unajua watu wenye hila wewe? Ungekuwa unawajua ungewashambulia. Kuna watu wamekufanyia hila, wewe wakabidhi kwa Mungu. Kuna watu wamekufanyia hila nyingi nyingi, wewe wakabidhi kwa Mungu. Kuna watu wamekufanyia hila nyingi nyingi, wewe wakabidhi kwa Mungu aliye hai. Kuna watu wamekufanyia hila nyingi. Kuna watu wamekufanyia hila nyingi. When the anointing is a variable, wewe sema chochote. When the anointing is a variable, speak anything, speak anything, speak anything. Toa hizo hila, toa hizo hila, hila, hila kwenye jina lako. Jina limebeba nafasi yako, jina limebeba ongezeko lako, jina limebeba nafasi yako, limebeba ongezeko lako. Toa hila kwenye jina, toa hila kwenye jina, toa hila kwenye jina, toa hiyo hila, toa hiyo hila, toa hiyo hila, toa hiyo hila, toa hiyo hila kwenye jina, toa hila kwenye jina lako, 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 kwenye jina lako, hila iondoke, hila iondoke, hila iondoke kwenye jina langu John Sembatwa, jina la Hava Group, jina la Hava Security, jina la JTL. Oh, hila siondoke, hila siondoke, hila siondoke. Kataa hizo hila, sema kila walipoinua hila nikakosa fursa, nikakosa fursa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fursa zangu zifufuke, zitoke kwenye mikono yao, zitoke kwenye hila zao. Haya, chomoa hila, chomoa hila, fursa zako zirudi. Chomoa hila, fursa zirudi. Chomoa hila, fursa zirudi. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Oh my Jesus, oh my Jesus. I want to see people wakiomba. I want to see watu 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 wakiomba. Katika kila sekunde, kila dakika, kila tarehe iliyoko mwezi wa pili, hila iliyobebeshwa kwenye tarehe, hila iliyobebeshwa kwenye masaa, hila iliyobebeshwa katika siku, hila iliyobebeshwa, hila ziondoke, hila ziondoke. Ikifika saa ya watu kubarikiwa, ndipo vinywa vya hila huinuka, ndipo vinywa vya hila huinuka. Lakini sisi tumekataa kwa damu ya Yesu, tumekataa kwa jina la Yesu ya kwamba mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, hila zitakuwepo, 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 hila zitakuwepo. Hazitakuwepo kwenye afya za watoto wangu, hazitakuwepo kwenye afya ya ndoa yangu, hazitakuwepo kwenye afya ya uchumi wangu, haitakuwepo kwenye shule, haitakuwepo kwenye utumishi, haitakuwepo kwenye biashara. Hila zitakuwepo. Tamka, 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 tamka. Hila haitakuwepo, hila haitakuwepo, hila haitakuwepo, hila haitakuwepo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlango wangu uliobebeshwa vita badala ya amani, kila mlango wangu ambao hila wamebebesha vita Badala ya amani. Mwezi wa pili, kwenye kila sekunde, kwenye kila tarehe, kwenye kila siku, kwenye kila masaa. Haya, vurugu ziondoke, vurugu ziondoke, vurugu ziondoke. Amani ya Bwana, utulivu, utulivu kwenye malango, utulivu, utulivu kwenye malango. Haya, tamka, tamka, pray. Pa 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 pa. Nasikia niwape watu kazi. Kama una kazi, nyosha mkono wako juu unaotumia kuandika. Kama una kazi, learn where I am right now. Njoo hapa nilipo. Nasikia niwape watu kazi. Njoo nikupe kazi hapa. Come. Hauna kazi kabisa. So una kazi, hauna kazi kabisa, because I want your testimony. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Hauna kazi kabisa. Mlioko mbele mbaki mbele tu. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Wengine kwenye ndoto zao za mapambazuko, they are going to experience that. Baba Mungu aliye hai, I love you. God, I love you. God, I love you. God, I love you. God, I love you. Father, I love you. Father, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. Through you, Jesus. Through you, Jesus. Utoe watu kwenye grass to the grass. Through you, Jesus. Give them the work, Lord. Wape kazi. Nitahesabu mpaka 9 hapa. Wape kazi. Nyosha mkono wako wote. Mara ya kwanza, Mungu wangu. Wape kazi watoto wako. Mungu, nina expose majina yao. Wengine Mungu wana elimu, wengine hawana huo ujuzi, lakini Mungu umeweka kipawa ndani. Wengine Mungu wamejaribu kwenda kwenye interview mbalimbali wameshindwa. Wengine Mungu watu wanawaahidi, I'll give you the light link, nitakupa link upate kazi, lakini Mungu hajawahi tokea. But Father, kwako hakuna lisilowezekana. Kwako hakuna lisilowezekana. Give them, Lord. Give them, Lord. Yes, watu wanapewa kazi. Watu wanapewa kazi. Watu wanapewa kazi. Watu wanapewa kazi. Kwa mara ya kwanza kazi zinazaliwa. Oh my Jesus. Oh my Jesus, I see a testimony. I see a testimony. Kwa mara ya pili kazi zinazaliwa. Kazi zinazaliwa. Unaenda kusaini mkataba kwenye mkono wako huo huo. Kwenye mkono wako huo huo. Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya tatu unapokea phone call. Unapokea phone call. Unapokea phone call. Kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, ya tano, ya sita, ya sita, ya sita. Mwezi wa pili is a good month. Is a good month. Is a good month. Is a good month. Mara ya saba, ya nane, ya tisa na ya mwisho, receive. Sema katika mwezi wa pili, piga hatua tatu hapo ulipo, enda mara tatu. Sema katika jina la Yesu. Tatu ni ufufuo. Vya kwangu na vimiliki, na vishika na kuvimiliki. Chochote cha kwangu kilichowahi kuzikwa na vishika na kuvimiliki, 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 na vishika na kuvimiliki. Mwezi huu wa pili, sema katika jina la Yesu. Huu mwezi vile ambavyo havijawahi kuwezekanika nyumbani kwetu, Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, nataka uone nguvu ya utulivu. Yule malaika alikuwa anamweka sawa Mariamu ili awe na utulivu. Ndio maana akamwambia hakuna lisilowezekana. Haikuwahi kutokea Yesu akazaliwa kwenye mazingira kama yale. Sema na mimi katika jina la Yesu. Natamka hakuna lisilowezekana. Mwezi wa pili, hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Sema mwezi wa pili, hakuna nitakapokanyaga na njia kukataa kufunguka. Hakuna nitakapofika na vitu kunikatalia. Nasikia ndani yangu, hii naisikia ndani yangu, nafu namaliza hapo hapo. Kuna watu wana kesi ngumu za kifamilia, za uchumi, za kazi. Roho Mtakatifu ananiambia usipovikwa nguvu watakumaliza. Hao watu mwasaidie. Roho Mtakatifu ananiambia hizi vita hizi hawa watu, kwa sababu vitu ulivyovigusa kwenye maombi yako mwaka jana ni vitu ambavyo kila ambaye waga anavigusa waga havuki. Wewe umevuka, umeingia mwaka mwingine. Kwa hiyo wao wamekimbilia kwenda kukufarakanisha na njia zako za baraka kwa sababu tu kuna vitu umevigusa. Na mimi natamka nikiwa juu ya madhabahu ya huyu Mungu tumpae ibada ya machozi. Yes, Mungu anaingilia kati. Natamka hiki kitu mara tatu, wahusika Mungu atawagusa. Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati. Kwa sababu what I see spiritually, ninaona wakiwa wanamwaga damu za kafara. Naona wakimwaga damu, wakimalisha sadaka zao kwa ajili ya ibada zao. Kinyume na wewe. Huyu mwingine namuona ni eneo lake la biashara, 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 eneo lake la biashara. Ndio maana kila ukifika kwenye eneo lako la biashara, huu mguu wako wa kulia unapata shida sana. Mguu wako wa kulia unapata shida sana, unapata shida, unapata shida. Wamekutengenezea paka hali ya huo mguu kutese, that the spirit of death wameachilia on your right side. Yes, yes, yes. Mungu ana intervene kwenye hiyo kesi. Mungu ana intervene kwenye hiyo kesi. Mungu anaingilia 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 kwenye hiyo kesi. Mwingine ni kazini, Mungu anashughulika na faili lako. Mungu anashughulika nalo kazini kwako. Mungu anashughulika na hiyo kesi. If I am the man of God, utapapasha kataya basata. Kete kete tete tete. Papa shataya basata. Huu mwezi wa pili natamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ikiwa walishinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda ukawepo, kila aisikiaye sauti hii popote alipo, iwe kwenye TV, iwe YouTube, iwe Facebook, popote, iwe ukiwepo hapa ulipo, huu mwezi utatestify. Kwa Yesu kufufuka, alipoambia tu amani ni ushuhuda ya kwamba niko hai. Alipotamka tu amani, kwa katika amani ndipo kuna ushuhuda. Pokea ushuhuda wako wewe. Pokea ushuhuda wako. Pokea ushuhuda wako. Katikati ya poli zito lililojaa kiza kinene, Mungu awashe mwanga. Waseme katikati ya poli ambalo lilikuwa limeshindikanika, mwanga upo. Kuna watu mliona baraka zenu ziko mbali, kumbe ni sawa na yai ambalo Mungu alihakikisha analiatamia kwa kulificha. Haliachi lipasuke ili kitu kizaliwe wakiibe. Wakati wako wa yai lako la kile kifaranga chako, muujiza wako ulio kwenye yai umefika. Yesu angeweza kumponya yule kipofu pale pale, lakini alimhamisha akampeleka kwenye sehemu nyingine. Alikuwa anatafuta utulivu wa moyo wa yule kipofu. Walipoenda sehemu nyingine, akaona utulivu, akamwekea amani, akasema naona watu kama miti. Mara ya pili utulivu ulipokuwepo, akasema sasa ninaona. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna vitu umetamani sana uvione, lakini umeviona vikizunguka, hauna picha kamili. Natamka juu yako mwezi wa pili, Go and see the clear picture in the name of Jesus. Kaone picha kamili katika jina la Yesu. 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 Mungu ulimlilia kwa jina lako libarikiwe. Yeye ana neno kwa ajili ya jina lako likathibitike. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Katika haya malango ya mwezi wa pili, mwezi ulio mfupi kuliko wote, Mungu asikupe vichache, akupe vinono ambavyo havitapita kama maji yapitavyo bondeni, bali atakupa kama maji yatuamo ambayo hayapunguki. Hakuna kitakachopunguka kwako. Katika siku zako haitapunguka hata moja. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Hivi mbele kabisa. Hiyo mkono ikapokee wingi wa siku. Hiyo mikono ikapokee muhuri wa fedha zako. Pesa zikakamatike kwenye huo mkono. Pesa zikakamatike kwenye huo mkono. Pesa zikakamatike katika huo mkono. Pesa zikawepo katika huo mkono. Pesa zikawepo katika huo mkono. Uliowadai kwa muda mrefu wa kurejeshea hela zako. Kazi uliyoitafuta kwa muda mrefu nimekubalikia nayo, nenda ukaifanye. Biashara uliokwama mtaji, Bwana amekupa mtaji. Kile ambacho ulitamani ukishike, iwe ni gari, iwe ni hati ya ardhi, iwe ni nyumba, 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 nyumba. Mungu akakupe bei ya nyumba, akakupe nyumba ambayo bei yake itakuwa very reasonable. Atakupa sio kwa sababu you have, ni kwa sababu una nia, na hii nia ameiweka kwako. Kesi yoyote ulionayo, nenda kashinde. Ahadi yoyote uliopewa watu wakapewa wengine kwa hila, Mungu ameondoa hila, ameirejesha. Mwezi wa pili kashangilia katika jina la Bwana. Kaone wema wa Bwana. Kaone wema wa Bwana. Nenda ukaonekanike katikati ya wengi. Nenda katambulike miongoni mwa wengi. Nenda kaheshimike miongoni mwa wengi. Vikwa vazi la nguvu za Mungu. Vikwa vazi la nguvu za Mungu. Rudi kaketi.